Kabisa.
Kuna wakati mpaka na mimi nakosa usingizi nikiona simu ya Chia tunajua umeme. Kuna siku na mimi nikamtimua meneja wa TANESCO kule, nikaambia amia Nyamongo, nenda huko nisikusikie umerudi mara mpaka umemaliza kazi za Chia huko, nenda nenda.
Kabisa. Kabisa.
Alikuja huku mkazunguka naye akapiga na wiring na umeme huko nguzo hizo, sio?
Kenya Itanka kwa shida Ingwe, sasa hivi mambo vizuri, watoto wanasoma.
Eh, eh, eh. Mambo mazuri, sio? Wanasoma vizuri, safi. Sasa kwenye hilo swala la Mbwambe pale niliambiwa kuna kebo inatakiwa, wanaziita submersible, sijui vitu gani, kuna maneno wanatumiaga ya kitaalamu wao.
Mm. Mm.
Wengine wanaita marine cable, sijui wengine wanaita nini. Mara ya mwisho niliambiwa ile cable ingepatwa Tabora kwa ajili ya kuja kuvusha umeme. Sasa sijui wameishia wapi, na ninavyofahamu sio kakebo ka bei ghali sana, sio kakebo ka bei ghali sana. Labda niwaambie tu, mkiona TANESCO anachelewa na huku ameshaweka manguzo yote kwenye hii miradi yenu mnayoibua, kaingizeni yako kawaya, sijui unanipata, kaingizeni yako kawaya.
Mm. Nakupata, sijajua hesabu yake sasa.
Ndio TANESCO sasa.
Mm.
Mheshimiwa DC, wakutanishe na TANESCO waseme gharama ya hiyo kebo, alafu muingize kwenye utaratibu wa CSR.
Mm. Mm.
Kama hati ya dharura inakubalika huku, mnamuomba anawaletea, alafu mnakuja kukata kwenye CSR ya kijiji huku.
Mm. Mm.
Si ndio maendeleo hayo?
Mm. Ndo yenyewe.
Mliangalie vizuri wakati TANESCO yeye njia yake ni ndefu, naona tutachelewa wakati wananchi wanahitaji huduma.
Mm. Kabisa.
Sasa kwa sababu wao wameshajikuna wanachokiweza kwa sasa, na sisi basi tuone tuingize kanguvu ketu hapo, umeme wapi? Na uhakika tukitoa hiyo hela within a week umeme unawaka pale. Ni very easy. Yale mengine.
Kwa majina anaitwa Joshua Masiaga maarufu kama Chia WCB, mwenyekiti wa kijiji cha Kewanja, ambapo tumetembelea, tumeona mgodi unahamisha watu, unawaleta pale katika makazi mapya yaliyopo kwenye kijiji chetu cha Kewanja katika kitongoji cha Magena. Tunaona namna ambavyo wanawajengea nyumba nzuri. Kwa hiyo rai kwa wananchi wale ambao wanahamishwa, tunaona ule mtaa sasa unaenda kukua kwa kasi, na kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, huwezi ukaja ukajenga tu nyumba yoyote, hata kama umepewa kiwanja, ule ni mtaa ambao unaitwa Oysterbay. Kwa hiyo tunategemea nyumba ambazo zitajengwa kule ni nyumba za kiwango. Kama huna uwezo wa kujenga hizo nyumba za kiwanja, tunashauri mwananchi, chukua kiwanja uza, lakini kabla ya kujenga, hebu angalia ramani ambayo iko pale, uendane na ramani. Na pia kwa upande wa mgodi, tumeona wananchi wale wanaomba daraja kwa ajili ya mzunguko wa kuunganisha Nyangoto na kile kijiji, wasiweze kuwa na mzunguko mrefu. Lakini zaidi ya yote nawakaribisha wote kwa sababu wanaleta maendeleo katika kijiji chetu cha Kewanja, kwa sababu ujio wa mradi tunaona tunapata umeme, tunapata maji, tunapata barabara. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji nashukuru sana kwa ajili ya mradi.